Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri huko Moscow nchini Urusi. Mimi ni Ramadhani Fupi. Urusi ni kama vile wameamua kuweka msisitizo juu ya kutoruhusu taifa lolote la magharibi kuweka kambi katika nchi ya Ukraine. Serikali ya Urusi imesema kwamba hata kama rais wa Marekani Bwana Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin watakubaliana kusitisha vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, lakini kamwe nchi za magharibi zisithubutu kupeleka wanajeshi wake Ukraine. Serikali ya Urusi kupitia msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov imezionya nchi za magharibi kuhusu mpango wao wa kupeleka wanajeshi wake huko Ukraine, akisema kuwa jambo hilo halitawezekana. Siku ya Jumatano, magazeti ya Telegraph na Bloomberg yalibainisha baadhi ya maafisa wa Uingereza na Ufaransa ambao hawakutajwa majina yao kwamba Uingereza na Ufaransa zina mpango wa kuwasilisha pendekezo hilo kwa Bwana Trump. Urusi imegoma kabisa kwa nchi za magharibi, hasa zile za jumuiya ya NATO, kupeleka vikosi vyao katika ardhi ya Ukraine. Pia hata rais wa Marekani Donald Trump naye ameunga mkono pendekezo la Bwana Putin akisema kuwa Urusi isiruhusu nchi za NATO kupeleka vikosi vyao Ukraine. Balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia aliwahi kutoa onyo kali dhidi ya mataifa ya NATO, ambapo amesema wanajeshi kutoka katika nchi hizo wanaofanya kazi huko Ukraine bila kibali kutoka Urusi basi watahesabika kuwa ni walengwa kama walengwa wa Ukraine. Pia Nebenzia aliongeza kuwa endapo nchi za magharibi zitathubutu kupeleka vikosi vyao huko Ukraine, basi Urusi haitasita kuwashambulia kwa makombora, hali itakayosababisha vita isiyoisha. Mfuatiliaji wa Fupi Media, hayo ni machache yaliyojiri wakati huu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Ramadhani Fupi.